Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Insha Allahu ta'ala, kabla ya kutawilisha tutaanza hafla yetu, lakini insha Allah tutapata dua kisha ndio tuanze hafla insha Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najjina min kulli ma nakhaf bi fadlika ya latif. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al hazna idha shi'ta sahla faj'al umurana kullaha sahla. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi barik wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah tutafunguliwa hafla kwa kasida ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Fi hubbi sayyidina Muhammad, nur li badri al-huda mutammam. Qalbi yahinu ila Muhammad, ma zala min wujdihi mutayya. Ma li habibu siwa Muhammad, khayra rasulin nabil mukarram. Shauqul muhibbi ila Muhammad, afnahu thumma bihi tahayya. Fi hashri shafi'una Muhammad, munji al-halaiqi min jahannam. Miladu sayyidina Muhammad, ummul qura baladun mu'azzam. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallam. Ahya duja zamana Muhammad, maulahu sallamahu wa kallam. Ad'uka Ahmad ya Muhammad, ya sayyid ar-rusul al-muqaddam. Ishfa' ila Allah ya Muhammad, yawm al-qiyamati kay una'im. Arju shafa'ata min Muhammad, law kuntu artaqibu al-muharram. Man jawa malja'una Muhammad, yawm al-hawani bihi tahasham. Wan-nuru jaa bihi Muhammad, wal-haqqu bayyana wa in taqallam. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Ala samai sama Muhammad, Jibril qala lahu taqaddam. Wal jundu hina ghaza Muhammad, minhum malaikatun tasawwa. Wal dina adharahu Muhammad, wal kufra abtalahu fahaddam. Salla al-ilahu ala Muhammad wal ali kullihim wa sallam. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala ashabihi wa sallam. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala ashabihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallam.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu biyaumil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwama. Ayahsabu al-insanu an lan najma'a idama. Bala qadirina ala an nusawiya banana. Bal yuridu al-insanu liyafjura amama. Yas'alu ayyana yawmul qiyama. Fa idha bariqa al-basar wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal-qamar. Yaqulu al-insanu yawmaidhin ayna al-mafar. Kalla la wazar ila rabbika yawmaidhin al-mustaqar. Yunabba'u al-insanu yawmaidhin bima qaddama wa akhar. Bal al-insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. La tukharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Inna alayna jam'ahu wa qur'ana. Fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana. Thumma inna alayna bayana. Sadaqallahul azim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا. إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت. لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين. كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alif ba ta sagora, ba ta ba ta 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 sa,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Addu'a libasi wakati wa kuvaa nguo. Alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawb wa razaqani min ghairi hawlin minni wala quwwata. Addu'a inda an-nadhra fil mir'ati, dua wakati wa kujiangalia katika kioo. Alhamdulillah Allahumma kama hasanata alki fahsil ulki. Allahumma ighfir li dhanbi wa tawba qalbi wa ahirni min ash-shaytan. Addu'a ba'da al-adhan, dua baada ya muadhin. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati sayyidina Muhammadan al-wasil wal-fadila wal-darajatan 'aliyatan rafi' wa ba'du maqam al-mahmud alladhi wa'adta ya arhamar rahimin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhum kama rabbayani saghira. Rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Dua ya kufungulia swala wajatu wajhi lidhali faraja samawati wal ardi hanifa almuslima wa ma ana min almuslimin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana min almuslimin. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nahnu alwaqifuna huna min jumlati tullabi fi madrasati al-huda al-islamiyya Kibokoni. Amamakum nakra lakum darsa as-sira fiqhi wa min Allahi tawfiq. Muhammadun nabiyyi, Muhammad ni mtume wangu, wa huwa rasulullahi, na yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ila nasi kafatan, kwa watu wote. Abuhu Abdullahi, babake ni Abdullahi, wa ummuhu Aminatun, na mamake ni Amina. Jaa bidini alislami, alikuja na dini ya Kiislamu. Wa ana usaddiqu bima jaa, na mimi naisadikisha aliyokuja naye. Wa uminu bima unzila ilayhi minal kitabi, na naamini aliyoteremshiwa katika kitabu. Wa ana muslimun, na mimi ni Muislamu. Wa abi muslim, na babangu ni Muislamu. Wa ummi muslimatun, na mamangu ni Muislamu. Wa ihwani muslimuna, na ndugu zangu ni Waislamu. Falmuslimuna kulluhum ikhwa, na Waislamu wote ni ndugu. Uhibbu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nampenda mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma amani zimshukie yeye, li'annahu muallimul islam, kwa sababu yeye ni mfunza wa Uislamu. Fa ana attabi'uhu, na mimi namfuata yeye, liyuhibbani Allah, ili anipende Mwenyezi Mungu. Dini al-Islamu, dini yangu ni Uislamu. Wa bunia al-Islamu ala hamsini, na umejengwa Uislamu juu ya mambo matano. Al-awwalu, jambo la kwanza, shahadatu an la, kushahadia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu. Wa anna Muhammadan, ya kuwa bwana wetu Muhammad Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Atani, jambo la pili, wa ikamatu salati, na kusimamisha swala. Jambo la tatu, wa itau zakati, na kutoa zaka. Arabiu, jambo la nne, wa Saumu Ramadhana, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alhamisu, jambo la tano. Wa haji albaiti man istataa ilayhi sabila, na kuhiji nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa mwenye uwezo wa kuiendea njia hiyo. Wa anzala Allahu ilaina alquran, na Mwenyezi Mungu akatuteremshia Quran. Fanu'minu bihi, twaiamini, wanusaddiqu bihi, na taisadikisha. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, waqafna amamakum binaqra lakum darsa at-tauhid wa min Allahi at-tawfiq. Allah Rabbi, Mwenyezi Mungu ni Mola wangu, Allah Mwenyezi Mungu ni mmoja, la ilaha, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah. Mwenyezi Mungu ana uhibbu Allah, mimi nampenda Mwenyezi Mungu, lianna khalaqani, kwa sababu yeye ameniumba mimi, wa khalaqa ummi wa abi, na akaumba mamangu na babangu, wa khalaqa jamia nas, na akaumba watu wote, wa khalaqa taama alladhi, na akaumba chakula ambacho na kula kile, wa khalaqa almaa alladhi, na akaumba maji ambayo kwamba nashrabu, twayanywa, wa khalaqa al-an'ama, na akatumia kashamsa wal kamara, na akaumba jua na mwezi, la hakuna muumba illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Fana abudu, na mimi na maabudu yeye wote na mtii. Wa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma amamakum fasl awwal ibtidai naqra lakum dars al-akhlaq wa min Allahi at-tawfiq. Uhibbu Allah taala, nampenda Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Uhibbu Allah, nampenda Mwenyezi Mungu, li'annahu, kwa sababu yeye khalaqani, ameniumba mimi, wa khalaqa ummi wa abi, na akamuumba mamangu na babangu, wa jamia nasi, na watu wote, wa khalaqa ta'ama alladhi, na akaumba chakula ambacho kwa na kolo kila, wal maa alladhi, na maji ambayo nashrabu, twayanywa, wa kulla ma nahtaju ilayhi, na kila tunachohitajia kwake, anaotoa Allah, mimi namtii Mwenyezi Mungu, wa nampenda yeye, akthara min kulli shay, zaidi ya kila kitu. Yuhibbu Rasulallahi, nampenda mtume wa Mwenyezi Mungu. Uhibbu Sayyidana Muhammadan, nampenda bwana wetu Muhammad. Wa utiuhu, na namtii yeye, lianna man ahabba, kwa kuwa mwenye kumpenda yeye, faqad ahabba Allah, hakika amempenda Mwenyezi Mungu. Wa man ataahu, na mwenye kumtii yeye, faqad ataa Allah, hakika amemtii Mwenyezi Mungu. Ma amarani Rasulullah, mambo aliyoniamrisha mimi mtume wa Mwenyezi Mungu, atemeno, nafanya mambo hayo, ma astatio, kiasi ninachoweza, wa manahani anhu, na mambo alionikataza nayo, antahe, na komeka nayo. Alwalidaini, wazazi wawili, uhsinu ilaihima, nafanyia wema wazazi wawili, wa ukrimuhuma, na natukuza wao wawili, wala
Mungu fi saatema ziko katika sira za wazazi wawili. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wewe ndo waanza, shopiano. Wa pili nani?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Endelea.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Amamakum fasl al-awwal ibtidai, naqra lakum dars al-aqida. Ya ahawati, enyi dada zangu,
Labbaiki, tumekuitikia.
ma hiya 20 sifatan, ni zipi sifa 20? Wa ba'du falam biwujubi marifa min wajibi lillahi 20 sifa, fallahu mawjudun qadimun baki muhalafun lilhalqi bilitlaqi wa qaimun ani wa wahid wa hayy qadir murid alimun bikulli shay sami'u lilbasir wal mutakallimu lahu sifatu sab'atun tantazimu faqudratun iradatun sam'un basar hayatun ilmu qalamun istamar wa jaizun bifadlihi wa adlihi tarku likulli mumkini kafi'lihi. Ya ahawati, enyi dada zangu,
Labbaiki, tumekuitikia.
Hal arsala Allahu anbiya'an, je Mwenyezi Mungu alituma manabii? Arsala anbiya dhawi fatana bisiki wa tablighi wal amana wa jaizun bi fadlihi wa adlihi tarku likulli mumkini kafilihi.
Ya ahawati, enyi dada zangu,
Labbaiki, tumekuitikia.
Kama adadul anbiyai wa rusuli tafsilan, ni ngapi idadi ya manabii na mitume mmoja baada mmoja?
Na hiyo.
Tafsilu 25 lazim kullu mukallafin fahaqi faqtanim hum Adamu, Idris, Nuh, Hud, Salih wa Ibrahim kullu muktaba Lut wa Ismail, Ishaq kadha Yaqub, Yusuf wa Ayyub iqtada Shuaib, Harun wa Musa wal Yasa Dhulkifli, Daud, Sulaiman ihtaba Ilyas, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa wa Taha Hatim daiya alayhim salatu wassalamu wa alihim madamat al-ayyamu. Ya ahawati, enyi dada zangu,
Labbaiki, tumekuitikia.
Halillahi malaikatu, je Mwenyezi Mungu anao malaika? Malakul ladhi bila habin wa hum la akla la shurba wala nahum lahum tafsilu ashri minhum Jibrailu, Mikailu, Israfilu, Israilu, Munkaru, Nakiru, Rakidu wa kada Atidu, Maliku wa Ridwanu kada. Ya ahawati, enyi dada zangu,
Labbaiki, tumekuitikia.
Kam kutubu anzala Allahu taala, ni vitabu vingapi viliteremshwa na Mwenyezi Mungu aliyetukuka? Arba'atun min kutubin tafsiluha Tauratu Musa bil huda tanziluha Zaburu Daudu wa Injilu ala Isa wa Furqanun ala khairin mala wa suhuful halili wal kalimi fiha kalamun hakamil alimi wa kullu ma ata bihi rasulu fahaquhu taslimu wal qabulu imanuna biyawmin akhir wajab wa kullu ma kana bihi min al-ajab. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu
Nabawiya wa minallahi tawfiq. Udhkur li kaifa bad'ul wahyu, nitajie mimi vipi ulianza wahyu. Awalu ma budia bihi nabiyu, jambo la kwanza aloanzwa nalo Mtume sallallahu alaihi wasallama, rehma na amani zimshuke yeye. Arruya swadikatu, ni ndoto za ukweli. Thumma hubiba ilaihi, kisha ikapendekezwa kwake yeye. Alghalwatu, kukaa faragha. Fi hari Hiraa, katika pango la Hiraa. Wayataabadu fihi, na akifanya ibada ndani yake. Udhkur bithatahu, taja kutumilizwa kwake Mtume. Wa kaifa nazala alayhi alwahyu, na vipi ulimshukia yeye wahyu. Bainama nabiyu sallallahu alayhi wasallama, wakati Mtume rehma na amani zimshukie yeye, yataabadu, akifanya ibada. Idh nazala alayhi Jibrilu, mara akamshukia yeye Jibrilu alayhi salatu wassalamu, juu yake rehma na amani. Faqala lahu, na akasema kumwambia yeye, ikra, soma. Faqala, na akasema, ma ana bikari, mimi sijui kusoma. Faghatahu, na akambana. Thumma arsalahu, kisha akamwacha. Thalatha marati, alifanya hivyo mara tatu. Thumma qala lahu, kisha akasema kumwambia yeye, ikra, soma. Bismi rabbika alladhi, kwa jina la Mola wako ambaye kwamba khalaqa, ameumba, ila ma lam ya'lam, mpaka ma lam ya'lam. Madha faala baada an nazala alayhi alwahyu, alifanya nini Mtume baada ya kumshukia yeye wahyu? Thumma asra sallallahu alayhi wasallama, kisha akaenda haraka Mtume rehma na amani zimshukie yeye, ila Khadijata, mpaka kwa nana Khadija. Fakala, na akasema, zamiluni zamiluni, nifinikeni nifinikeni. Fazammaluhu, na akamfunika. Thumma dhahabat bihi Khadijatu, kisha akaenda naye nana Khadija, ila ibni ammiha Waraka, mpaka kwa kijana cha ammi yake Waraka. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil anam Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Amamakum faslu rabi' al-ibtidai, naqra lakum ahadith ar-rasul wa min Allahi tawfiq. Pole pole. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, adhiyafatu, ugeni, thalathatu ayamin, ni siku tatu, fama kana waraa dhalika, na ikiwa kinyume cha hizo siku tatu, fahuwa sadakatun, basi hiyo ni sadaka. Hadithi hii yatufundisha Muislamu ukipata mgeni mwandalie ugeni kwa muda siku tatu. Siku ya kwanza mpikie pilau ya mbuzi. Siku ya pili mpikie pilau ya mbuzi, na siku ya tatu mpikie wali na mchuzi wa samaki. Ikifika siku ya nne na bado yuko, hiyo sasa ni sadaka, mpikie sima na papa. Wakale walisema mgeni ni siku tatu, ya nne mpe jembe akalime. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, afdalul a'mali, amali bora, as-salatu liwaktiha, ni kuiswali swala kwa wakati wake, wa birrul walidaini, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Hadithi hii yatufundisha swala ndiyo amali bora na ni lazima iswaliwe kwa wakati wake. Asema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Vile vile kuwafanyia wema wazazi wawili ni miongoni mwa amali zinazopendekeza kwa Mwenyezi Mungu. Asema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wabil walidaini ihsana. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, abghadur rijali, mtu aliochukiwa zaidi, ila Allahi, na Mwenyezi Mungu, al-aladul khasimu, ni mwenye kudumisha utesi.
Hadithi hii yatufundisha
Mtu anapoteta na mwenzake
kisha akaweka moyoni mwake chuki, utesi na hasira, kisha akakataa kufanya sulhu, mtu huyo huchukiwa zaidi na Mwenyezi Mungu. Asema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wasulhu khairun. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi alladhina lahum zulfa inda. Ma huwa an-nahwu? Ni nini nahwu? An-nahwu, nahwu ilmun biqawaidi, ni elimu yenye kaida. Yurafu biha, kujulikaniwa kwa kaida hizo. Ahwalul kalimati al-arabiyati, hali ya zilma za Kiarabu. Min haithu taghayyuri, kwa namna zinavyobadilika. I'rabiha, irabu zake. Wa binaiha, na jengo lake. Ma faidatu, ni ipi faida yake? Wa faidatu, na faida yake. Ataharuzu anil khatai, ni kujiepusha na makosa. Fil kalami, katika maneno. Wal isti'anatu, na kuitumia. Ala fahmi kalamillahi, juu ya kufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu. Wa rasuli, na mtume wake. Ma huwa almaf'ul, ni nani maf'ul? Huwa ma yaqau alayhi, ni ule kinachofanyika kwake. Fi'l alfa'ili, kitendo cha fa'il. Wala yakunu almaf'ul, na wala hawi maf'ul illa mansuban, isipokuwa alonasibishwa. Wanasbu, na nasbu huwa alfathatu, ni fatha au naibuha, au naibu yake. Nahu, mfano. Dharabtu zaidan, dharabtu fi'lu madhi mabniyun ala fathatin muqaddaratin lisukun al-arid wa ta'u dhamir al-mutakallimi fa'ilun. Zaidan maf'ulun bihi mansubun bi fathatin dhahiratin. Wa aktubu al-khatta, aktubu fi'lu mudari'un marfu'un bi dhammatin dhahiratin wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu ana. Ma huwa naibu alfa'ili, ni nani naibu alfa'ili? Huwa ma hudhifa fa'iluhu, naye ni yule aliondoshwa fa'il wake. Wa qama almaf'ul bihi, na akasimama maf'ul bihi maqamahu, mahali pake. Nahu, mfano. Dhuriba zaidun, dhuriba fi'lu madhi mabniyu lilmajhuli. Zaidun naibu alfa'ili marfu'un bi dhammatin dhahiratin fi akhirih. Wa yu'kalu at-ta'amu, yu'kalu fi'lu mudhari'un marfu'un mabniyun lilmajhuli. At-ta'amu naibu al-fa'il marfu'un bi dhammatin dhahiratin fi akhirih. Hada, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi'u mazidahu. Alhamdulillahi alladhi amara bibirri alwalidain wa ja'ala dhalik min asbabi mardatihi wal khuludi fi darin na'im, wa ja'ala al-uquqa sababan lish-shaqa'i fi ad-dunya wa mawsilan ila al-jahim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, laqad waqaftu amamakum liulqiya ila masami'ikum kalimatin wajiza mimma a'adadtu lakum fi hadha al-yawm al-'azim. Wa min Allahi astamiddu al-'auna was-sadad, fa innahu waliyyu dhalik wal qadiru alayhi. Ayuha al-hadirun min al-abai wal ummahat wa dhuyufuna al-kiram, mawdhu' khutbati al-yawm hawla birrul walidaini.
أيها المسلمون، إن بر الوالدين من أعظم القربات وأجل الأعمال إلى الله عز وجل. لذلك يجب علينا أن نحرص على بر والدينا، لأن ذلك يعود علينا بثمرات في الدنيا والآخرة. وقد قرنه الله تعالى بعبادته قائلا: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. بر الوالدين من صفات أنبياء عليهم السلام. وقال الله تعالى عن يحيى عليه السلام: وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وقال تعالى عن عيسى عليه السلام: وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. أيها الحاضرون، بر الوالدين سبب في رضا الله تعالى، كما ورد في الحديث عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا الله في رضا الوالد وسخط الله في سخط الوالد. وقد جاء في الحديث عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: يا نبي الله، أي الأعمال أقرب إلى الجنة؟ قال: الصلاة على مواقيتها. قلت: وماذا يا نبي الله؟ قال: بر الوالدين. قلت: وماذا يا نبي الله؟ قال: الجهاد في سبيل الله. وختاما، اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه.
Amin. Amin.
والسلام عليكم وأسعد الله أوقاتكم، وإلى اللقاء.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi alladhina lahumuz zulfa indahu wa ba'd. Amamakum faslu sadis al-ibtidai, nakra lakum darsa samiyat wa min Allahi tawfiq. Mata badul khaliqati, lini lilianza umbile? Amma badul khaliqati, ama kuanza umbile, fayajibu ala kulli ahadin, yalazimu kwa kila mmoja, an yatakida, aitakidi, annahu kana Allahu, ya kuwa alikuwa Mwenyezi Mungu, wala awwala lahu, na wala hana mwanzo wake, walam yakun maahu shay'un, na wala hakuwa na kitu chochote. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wal awwal wal akhir. Thumma khalaqa al-halka, kisha akaumba viumbe. Wa awwalu ma khalaqahu, na kiumbe cha kwanza alichokiumba, allauhu, ni ubao, wal qalam, na kalamu. Fakataba bihima, na akaandika kwa kutumia hivyo viwili, ma kana, mambo yaliyokuwa, wa ma yakunu, na mambo yanayokuwa, abadal abidina, milele na milele. Khalaqa Allahu al-arsha, na akaiumba Mwenyezi Mungu arsh, wal kursiya, na kiti cha enzi, kabla samawati wal arda, kabla ya kuumba mbingu na ardhi. Thumma halakahuma, kisha akaziumba hizo mbingu na ardhi. Wa arsa fil ardi, na akatupa katika ardhi, aljibala, majabali, wa athbataha fiha, na akayathubutisha katika ardhi, wa batta fiha, na akaeneza katika ardhi, min kulli dabatin, kila aina ya mnyama, kullu dhalika, yote hayo, fi sitati ayyam, aliyafanya kwa muda wa siku sita. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, alladhi halaka as-samawati wal arda ma bainahuma fi sittati ayyam thumma stawa ala al-arsh ar-rahmanu fas'al bihi khabira.
Wa halaka Allahu almalaikata, na akaumba Mwenyezi Mungu malaika, waljinna, na majini, kabla al-insan, kabla kumuumba mwanadamu. Thumma halaka al-insana, kisha akamuumba mwanadamu. Wa awwalul insan, na mwanadamu wa kwanza alomuumba Adamu ni baba yetu Adam. Wa huwa abul bashari, naye ni baba wa viumbe. Halakahu min turabi, ameumbwa kutokamana na mchanga. Wa amara almalaikata, na akaamrisha malaika, an yasjudu lahu, wamsujudie yeye. Fasajadu, na akasujudu, illa iblisa aba, isipokuwa Iblisa alikataa. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, Kulna lilmalaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblisa aba wastakbar wa kana minal kafirin. Wa halaka min Adama Hawa, na akamuumba kutokamana na Adam Hawa. Wajaalaha zawjatahu, na akamjalia awe mke wake. Wa askanaha aljannata, na akamweka peponi. Wa abaha lahuma kulla shay'in, na akawahalalishia kila kitu, illa shajaratan wahidatan, isipokuwa mti mmoja. Wa haddarahuma min iblis, na akawatahadharisha kutokamana na Iblis. Fawaswasa ilayhima, na akawashawishi hao wawili. Faakala, na akala. Faukhrija min aljannati, na akatolewa ila al-ardi, mpaka katika ardhi. Wasara Iblis, na akawa Iblis, wa dhurriyatahu, na kizazi chake, adaa al-insan, ni maadui ya mwanadamu. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wa kulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna fakula minha rahadan haythu shi'tuma wala takraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. Faazalnahuma ash-shaytanu anha faakhrajahuma mimma kana fi wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kila jinsi ya sifa njema ni za Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe pia, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, aloamrisha juu ya kuwatendea wema wazazi wawili na akajalia hilo ni sababu ya kupata radhi zake na kuishi milele katika nyumba yenye neema, na akajalia kuteta na wazazi wawili ni uovu na ni njia ya kumpeleka mtu katika moto wa Jahim. Enyi mlohudhuria, maudhui ya hutuba yangu ya leo ni juu ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Hakika kuwafanyia wema wazazi wawili ni miongoni mwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na ni amali inayopendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo yalazimu kwetu sisi kufanya pupa juu ya kuwafanyia wema wazazi wetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amelifungamanisha jambo hilo na ibada yake. Asema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Miongoni mwa sifa alizokuwa nazo manabii ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Asema Mwenyezi Mungu kwa Nabii Yahya, wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. Na akasema tena kwa Nabii Isa, wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Enyi mliohudhuria, kuwafanyia wema wazazi wawili ni miongoni mwa kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, radhi za Mwenyezi Mungu ziko pamoja na radhi za wazazi wawili, na hasira za Mwenyezi Mungu ziko pamoja na Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mtume wetu Hashimu alikuwa muadhamu mbele ya Mola Karimu,
Kuliko kila nabia.
kakamilika namna mfano wake hakuna,
Kakamilika namna mfano wake hakuna.
kahuzi kila aina ya utukufu nabia,
Hauzi kila aina ya utukufu nabia.
umbo lake kamilifu, tabia zake tukufu, katu hakuna mwongofu
Kuliko huyo nabia.
Utadhani kajiumba namna alivyopambwa,
Tadhani kajiumba namna alivyopambwa.
si mnene si mwembamba, kakamilika nabia.
Si mnene si mwembamba kakamilika nabia.
Uso wake mdawari unapendeza mzuri, hushinda mwezi kamari.
Nuru ya tumwa nabia.
Pua juu imepanda, nyusi njema zimepinda,
Imepanda nyusi njema zimepinda.
kope nyingi zimetanda kwenye macho ya nabia.
Kope nyingi zimetanda kwenye macho ya nabia.
Macho meupe makubwa na wekundu habahaba, ili kuzidi haiba na kupendeza
Nabia.
Meno yake yana mwanya utadhani yamefanywa,
Yanafanya utadhani yamefanywa.
wastani chake kinywa mzuri mno nabia,
Wastani chake kinywa mzuri mno nabia.
Na nywele nyeusi sana vizuri akizichana, na ndevu
Akizipura mzuri mno nabia.
Rangi yake ni nyeupe wala si mweupe pepe,
Yake ni nyeupe wala si mweupe pepe.
Alikuwa na weupe wenye wekundu nabia.
Alikuwa na weupe wenye wekundu nabia.
Ni nini seme jamani, hata pawe na fulani vizuri kuziba
Baini sifa za wetu nabia.
Haolenga washani wa dahari za zamani,
Washani wa dahari za zamani.
Na walokuja mwishoni kawashangaza nabia.
Walokuja mwishoni kawashangaza nabia.
Na si tupe alo mema leo na kesho kiyama, sote tupate salama
Wajaha
yake nabia na ali zake waheri, hususa Abubakari
na ali zake waheri hususa Abubakari.
Athumani na Omari, Ali nduguye nabia.
Athumani na Omari Ali nduguye nabia.
Mtume
wetu Hashimu alikuwa muadhamu
mbele ya Mola
karimu kuliko kila nabia.
Kakamilika namna mfano wake hakuna,
Kamilika namna mfano wake hakuna.
Kahuzi kila aina ya utukufu nabia, aina ya utukufu nabia.
Kauzi kila
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhadhirun, mpaka hapa tumefikia kikomo cha istiaradhati kwa upande wa wanafunzi. Palipobaki ni kuwasimamisha mashehe zetu ili watupatie yale ambayo kwamba yatazidi kuwajenga wanafunzi na kuwatia himma. Alhamdulillah, tuko naye Asayid Khattab. Moja kwa moja nafasi hii itakuwa ni yake ili atupatie machache kulingana na haya ambayo kwamba yameonyeshwa mbele ya wazazi na wageni na baadhi ya wanafunzi wengine. Asayid, tafadhal mashkuran maajuran.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwa hakika ni furaha kubwa kuona watoto namna walivyosoma na masomo yao mazuri, na hii ni kuonesha bidii ya ustadhi wao kusimama na wao vizuri, kwa sababu watoto hawezi kuwa wazuri mpaka iwe ni mwalimu amekuwa ni mzuri. Na hapa yaonekana ushindi mkubwa sana kwa upande wa wanawake. Wanawake wamechukua ushindi ambao ni mzuri sana, kwa sababu wamesoma namna ambayo kwamba inavyotakikana na wameeleza mazungumzo ambayo kwamba yale yale anayopenda Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukiona wanawake wamefaulu, ndio dini imefaulu. Kwa hivyo tunatarajia upande wa Kibokoni kutafaulu katika dini ikiwa tutaendelea, ikiwa hatukukoma hapa ilipo, wakasimama wazazi kama namna walivyosimama hivi sasa, watoto wao namna walivyosoma, wakafanya bidii waendelee wasome, isije kwamba wakifika chumba cha 8, wakifika form 4 hawasomi tena, basi kutafeli. Lakini ikiwa tutaendelea, kwa sababu ustadhi uko tayari kuendelea, na nyinyi wanawake mwashikilie hawa watoto wenu namna walivyosoma, basi kutafaulu vizuri sana, kwa sababu wanawake wakifaulu ndio wanaume kufaulu. Na hii ni dalili tuliona kitambo sana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsifu Nana Khadija kwamba Nana Khadija ndiye alisimama na mimi wakati watu hawanitaki, yeye ndo alinitaka. Watu walikuwa hawanisaidii, yeye akanisaidia. Mtume akafaulu katika kazi yake kwa sababu ya Nana Khadija. Kwa hivyo wanawake, nyinyi ndio ngome kubwa katika dini. Ikiwa mtasimama dini sawa sawa katika majumba, ndio sisi kufaulu wanaume, kwa sababu hata wale wanazuoni wakubwa walizungumza wakasema, al-ummu madrasatun idha adattaha adatta tayyib al-a'raqi. Mama ndiyo madrasa. Madrasa si hii ya ustadhi hapa. Mama ndio madrasa ndani ya nyumba yake. Ukimnyosha mwanamke akawa sawa sawa, basi mambo yote yatakuwa mazuri. Kwa hivyo wanawake walioko ndani ya majumba, ikiwa wao watasimama na watoto wao vizuri, basi ndio ile nyumba itastakiri na itakuwa mzuri. Na ukimwona mtoto hakuwa mzuri, basi ni mama katika nyumba si mzuri. Hatusemi kwamba baba hana kazi kwa sababu yeye ndio mwanamume, lakini baba kazi yake ni ingine, kuangalia majumba sampuli ingine, lakini mama ndiyo muda mrefu kwamba yeye uko na mtoto, ndio mara nyingi amjua mtoto namna gani ataka aende. Haya mambo ambayo tumeyaona hapa, tuwaomba kina mama muendelee kusimama, tusisimame upande mmoja. Hii ni dalili mzuri sana tumeiona Kwamba mmesimamia watoto wenu umefaulu, na Mwenyezi Mungu naye atawafaulisha hapa duniani na kesho akhira. Siku hiyo ya kesho akhira utaona wapawa zawadi, utashangaa zawadi unaopewa, kumbe waambiwa kwamba hii ni zawadi kwa sababu wewe umemnyosha mtoto wako katika dini, na sisi leo tutakupa zawadi hii, wewe mwenyewe ushangae. Na mara nyingine utapata adhabu kubwa, uwe wewe umefanya ibada zako na mambo yako mazuri, mara uone umepewa adhabu, mbona ya Rab, ya Allah waniadhibu? Kwa sababu wewe umedharau watoto wako wakaingia katika hali mbaya. Kwa hivyo na leo wewe utaadhibiwa kwa sababu hukuangalia watoto wako. Kwa hivyo jambo kama hili ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipenda sana, hakuna kitu kama kusoma. Jambo la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoambiwa, aliambiwa iqra, hakuambiwa lingine. Mtume akafinywa mbavu na Jibril, alimwambia iqra, soma, kwa sababu hakuna kitu kama kusoma. Na masomo makubwa ni haya ya kuanzia mwanzo. Hii msingi huu ndio mkubwa sana kuliko university. Huwezi kusikilia kule ikiwa hukupata msingi. Jaribu mtoto wako kuanzia sasa hivi umlee kwa namna ya Mwenyezi Mungu na Mtume anavyopenda. Ujue kuna hili ulifanye, kuna sala aswali, kuna darasa ahudhurie, kuna madrasa ahudhurie. Umlenge, umlenge, umwendeshe mpaka awe atafika wakati akishakufika miaka 10, 15, ikiwa wewe umemwendesha namna ile unavyomwendesha hawezi tena. Lakini sio umwate mtoto wako rebe akishakufika miaka 15 sasa, mtoto wangu hanisikii, mtoto wangu hataki kusoma, mtoto hukumwangalia kuanzia mwanzo. Kwa hivyo tumshukuru sana ustadh kwa bidii yake, na tuwashukuru sana wazazi kwa bidii yao. Langu ni kwamba muendelee zaidi sana kuliko namna hii mlivyofanya inshallah taala, na nafasi ni hii tuitumie, tusiwate madrasa. Hata mtoto ikiwa atasikilia form 4, hata mtoto ikiwa atasikilia mahala gani, lakini masomo ya dini usimwate, ndio kufaulu kwake. Apate huku apate na huku, usimfanyie upande mmoja peke yake. Mwenyezi Mungu atubarikie inshallah taala. Mwenyezi Mungu amzidishie bidii ustadhi wetu, na nyinyi wazazi Mwenyezi Mungu awazidishie. Sote tuwe pamoja inshallah taala, tufaulu duniani na akhira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, maneno mazuri ambayo kwamba yastahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Haya ni maneno ambayo kwamba wengi kati ya wazazi tumeyatupilia mbali, hatujali, lakini kwa kuwa yametoka kwa kanwa la sharifu, basi tuna imani kwamba wazazi watayachukua na watayafanyia kazi insha Allahu Taala. Palipobaki ni kuifungua ile meza ili kilioko pale kifike kwa wenyewe. Hapa katika Madrasatul Huda tuko na raudha tatu, kisha tuko na faslu awwal mpaka alfaslu sadis. Hawa faslu sadis wamefanya mtihani, lakini si mtihani wa kupokea shahada kwa sababu durusi zao hazijakamilika kwa dhurufu ambazo kwamba wamekuwa nazo, hawapatikani ila Jumapili au Jumamosi saa 8. Insha Allahu Taala biidhnihi watafanya mtihani wao wa shahada mwakani panapo uhai na majaliwa, mwezi wa 4. Wakifanya mtihani wao wa shahada mwezi wa 4, tutaangalia wangapi wamefaulu au ni nani na nani alofaulu, kisha wataanza mutawasit. Ikifika mwezi wa Disemba, wakati kama huno, itakuwa ndo wakati wa kupokea shahada zao. Kwa hivyo leo watapata zawadi kwa sababu mtihani waliofanya haukuwa wa shahada. Insha Allahu Taala, bila ya kutawilisha, hapa kuna zawadi. Zawadi hizi Ziko sampuli mbili, isije ukaenda ukafungua ukaona maajabu ukastaajabu. Pale kuna zawadi za wanafunzi ambao kwamba wamefaulu. Katika zile zawadi kuna wanafunzi wamefaulu na kuna wanafunzi wamejitahidi lakini hawakufaulu. Lakini kwa sababu amejitahidi hakufikia pale tunapotaka, amekuwa labda ni mwanafunzi wa pili lakini amefeli kulingana na idadi ya marks ambazo kwamba tukizitarajia. Mimi katika fikra yangu nilisema katika kuikuza madrasa ni lazima tuwe na mikakati ya kwamba yule ambaye kwamba ataka kusoma asome na ambaye kwamba ataka kufanya machezo afanye machezo, kwa sababu tukisema wanafunzi wote wakifanya mtihani tuwapeleka fasulu nyingine, tutakuwa tunafanya kazi ambayo kwamba haina faida. Lakini atakayefaulu ndo tuna haja naye, hata kama ni mmoja katika wanafunzi 10. Wale wengine wabaki wajiandae mwaka utakaofuatia na wao waweze kufika pale tunapotaka. Hapo tutakuwa tunaikuza madrasa. Kwa hivyo hapa kuna zawadi, utakapokuipokea utakuta alama ndani. Alama ile itakujulisha kwamba mimi nimefaulu, mwakani nitakuwa fasuli nyingine. Au alama ile utakayokuikuta pale itakujulisha kwamba kweli mimi nimekuwa namba nzuri ya mbele, lakini sikufikia pale ilipokuwa yatakikaniwa. Kwa hivyo mwakani itabidi nibaki pale pale tena, nijitahidi nifike pale ninapotakikaniwa, ndipo niweze kusonga mbele. Insha Allahu Taala tutaanza na Raudha Alif. Raudha Alif watapokea zawadi kwa mzee wetu Sheikh Maulana. Inshallah, falyatafadhal. Unaposikia jina lako harakishe. Raudha Alif alaweza kuongoza katika Raudha Alif ni Safia Said. Safia Said. Ghal. Pita huko chukua. Safia Said ndo ameweza kuongoza katika Raudha Alif, akifuatiwa na Salim Ahmad. Salim Ahmad. Salim Ahmad. Chukua zawadi yake hapo. Watatu ni Rahima Said. Rahima, harakisha. Tunaingia Raudha Ba. Vile vile watapokea kwa Sheikh Maulana. Raudha Ba kuna wanafunzi wanne ambao watapokea zawadi. Namba ya kwanza ina mwanafunzi mmoja, namba ya pili ina wanafunzi wawili, kisha namba ya tatu ambao katika mpangilio wa kupanga katika report utaikuta iko namba 4. Kwa hivyo alaweza kuongoza katika Raudha Ba ni Ahmad Said. Ahmad Said akifuatiwa na Adnan Abdul. Adnan Abdul akifuatiwa tena na mtu wa pili Hashim Adam. Hashim Adam. Halo, kaeni chini nyinyi. Kaeni chini, kaeni chini. Kaeni chini. Hashim Adam regesha pa mesafiri. Mtu wa tatu ambaye utamkuta mtu wa nne kwenye ripoti ni Abdallah Muhammad. Abdallah Muhammad. Huyu ndo Abdallah Muhammad. Ha? Abdallah Muhammad ni huyo? Ustadha. Haya. Kuna Abdallah wengi pale. Siwajuli mimi. Sheikh Maulana, tafadhali, shukran. Tuombe upumzike. Alhabib. Huyu bwana siku zote simfahamu jina lake. Sheikh Mahmud. Huyu bwana mambo yake ni makubwa. Kila hatua anamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila hadhra yeye ni sallu ala Muhammad. Raudhata aliweza kuongoza katika Raudhata ni Fauzia Bashir.
Fauzia Bashir. Wa pili Mariam Hafidh, tuharakishe, Mariam Hafidh. Namba tatu iko na wanafunzi wawili, wa kwanza Dhahaben Mudhhir na watatu mwingine Rahma Muhammad. Rahma Muhammad. Tunakwenda alfaslu alawwal. Alfaslu alawwal aliweza kuongoza katika faslu awwal ni Amne Abdul Razak. Amne Abdul Razak akifuatiwa na Naila Fauz. Naila Fauz. Naila Fauz. Ni zawadi yako. Huyu ni mwanafunzi ambaye kwamba amekuja hivi karibuni madrasa. Mamake alimleta atuambia huyu hajawahi kusoma masomo ila Qur'ani. Tukamwanzisha faslu awwal, walillahi alhamdu, amemaliza. Ameanza faslu thani. Inshallah Januari atafanya mtihani wa faslu thani, kisha aanze faslu thalith kulingana na bidii zake ambazo kwamba tumeziona. Kwa hivyo hapo ndani kuna dalili ya kumuonesha kwamba mwakani atakuwa faslu thalith, kwa sababu tayari faslu thani yuko ndani yake na Januari anafanya mtihani wa faslu thani kwenda thalith. Mwanafunzi alokuwa namba ya tatu Ruqayya Muhammad. Ruqayya Muhammad, pita huko Alhabib, takupumzisha.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Asayid, tarudi tena. Tunakwenda alfaslu thani. Katika alfaslu thani aloweza kuongoza ni Sharmila Nafisa. Sharmila, tuharakishe. Akifuatiwa na Areya Qasim. Kisha mwanafunzi wa tatu ni Kulthum Qusayi. Alfaslu thalith, Sharifu utaendelea. Alfaslu thalith aloweza kuongoza ni Nuria Muhammad. Nuria Muhammad, harakisha. Akifuatiwa na Abdul Jalil Ali. Kisha mwanafunzi wa tatu ni Yusra Ahmad. Inshallah Sharif, tupumzike. Tamkaribisha Baba Amne Abdul Razak, Sheikh Abdul Razak, tafadhal. Tunakwenda alfaslu rabi. Alfaslu rabi alaweza kuongoza ni Khadija Muhammad. Khadija Muhammad, faslu rabi, akifuatiwa na Fatima Tahir, na watatu ni Muzdalifa Abbas. Tunakwenda alfaslu khamis. Alfaslu khamis kuna wanafunzi wawili na aloweza kuongoza ni Zainab Bafana, faslu khamis, akifuatiwa na Sharifa Urwa. Tukimalizia alfaslu sadis. Alfaslu sadis pia kuna wanafunzi wawili na aloweza kuongoza katika hawa wawili ni Sumeya Abdul Razak. Vo Anapokea zawadi zake kwa mzee wake Sumeya Abdul Razak, akifuatiwa na Suhan Rupesh. Suhan Rupesh. Suhan. Inshallah hawa mtihani wao wa shahada kama tulivyotangulia kusema, inshallah mwezi wa 4 mwakani watafanya mtihani wa shahada. Shukran, barakallahu fik. Inshallah mpaka hapa hatuna budi kuregesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa leo ametuletea neema ya kiangazi. Jana tulikuwa na wasiwasi, itakuwaje itakuwaje, lakini mipango ya Mungu anayejua ni yeye mwenyewe. Zile dhana zetu na fikra zetu twafikiria kukiwa na mvua tutaifanya wapi hafla, lakini kwa kuwa Mola ni mwingi wa kuwajibu waja wake na ni mwepesi mahala panapokuwa na dhiki kuitatua. Alhamdulillah. Pili, turegesha shukurani kwa wazazi kwa sababu wao ndo wameifanya hii ni hafla. Sisi nguvu zetu ni wazazi. Lau si wao kushikana kidogo kidogo tusingeweza kuyafanya yote haya, ila juhudi zao zimetupatia sisi nguvu mpaka tukayafanya haya ambayo kwamba mmeyaona wanafunzi wakiyasoma na sehemu mnayoiona watoto wakipanda kisomea, yote ni juhudi zao na zawadi zilizoko hapa yote wameyafanya wao. Kwa hivyo wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwawezesha kutoa kile ambacho kwamba ilikuwa ni watoe na wakatoa ziada, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo atakayekuwalipa. Wale ambao kwamba wamejitahidi wakatoa kidogo, inshallah mwakani Mwenyezi Mungu atawapatia na wao watoe zaidi. Na kuna wale ambao kwamba walikuwa na hamu ya kutoa lakini nafasi ikakosekana, pia usikate tamaa, inshallah taala Mwenyezi Mungu atakuwezesha na wewe utatoa. Mpaka hapa hatuna budi kuifunga hafla kwa dua, kwa sababu tumefungua kwa dua. Inshallah Said Khattab anaashiria kwa Sheikh Maulana. Kwa hivyo inshallah Sheikh Maulana tufungie kwa dua inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiya wal mu'afati ad-daima fi ad-din wad dunya wal akhirah. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbala. Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa na'udhu bika min sharri ma ista'adha minhu nabiyyuka Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa antal musta'an wa alayka al-balagh wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Sallu ala nabi, sallu ala habibikum, mswalieni mtume.
Sallu wa sallim alayhi.
Twatoa shukurani zetu kwa nyote ambao kwamba mmekuja kutuunga katika hafla kama hini. Kwa hivyo tuwaambia shukran wa jazakumullahu khairan. Insha Allah taala, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na uzima mwakani tuwe pamoja, ili mtutie nguvu tuweze kulisukuma ili gurudumu lifike kule linakotakikaniwa inshallah.
Mimi nataka utwali jina langu Mahmud mpaka mwaka.
Inshallah. Inshallah, wanafunzi wa madrasa kama tulivyosema, wanafunzi wote wasubiri, wanafunzi wote wasubiri kwanza faslu thalith mpaka faslu sadis. Tuhakikishe viti vimeregea mahala pake.
Na kila kitu kiwekwe mahala pake. Kesho inshallah wazazi wote kufikia saa 3 tuje tuchukue ripoti za wazazi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.